Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye zote ambazo tunatenda kwa mitandao ya kijamii. GIGYMONEY bana, baada ya kuona mke wa MOJAY Amina amemwambia kwamba wewe bana ukimzalia mme wangu mtoto wa pili nitakuzawadia, nitakupa zawadi kubwa sana. GIGYMONEY amechukizwa sana hicho kitendo, amechukia sana sana sana, yani amechukia kiasi kwamba anatamani kupasuka. GIGYMONEY amechukizwa na hiyo kauli ya huyu mwanamke na kusema kwamba GIGYMONEY ni ombaomba na akibahatika kumzalia mtoto wa pili mume wake, yeye atamlipia kodi miaka 5 ili aweze kupunguza ombaomba, kuombaomba pesa kwa watu. Lakini pia akamwambia kwamba GIGYMONEY anaonekana kabisa ana tatizo la akili. Sasa Gigi kile kitendo kimemchukiza kwelikweli. Amemwambia jamani, mimi niko sehemu fulani, na anamwambia kwamba nikikukamata, sijui unaelewa, yani kwa sababu yani kile alivyoongea, yani mpaka unaogopa kwa sababu dada akikukamata kwa kweli unaweza ukafa. Anasema kwamba nikikukamata nitakutia vibanzi, nitakutia vibao. Anakuambia huyu dada, wewe nikikukamata, bahati nzuri tukakutana tu sehemu yoyote, basi utajuta kulikutana na mimi au utajuta kunijua mimi GIGYMONEY. Atampiga vibao, atamnyosha, atampiga, hatakuja kuamini maisha yake yote. Na namwambia kwamba yani hata mume wako huyu ambaye upo naye MOJAY tumeshapigana mara nyingi sana, na kwenye swala la ugomvi ananijua mno. Kwa hiyo GIGYMONEY anamwambia kwamba usiingilie maisha yangu, takunyosha, tukikutana utajua haujui. Hem, tumsikize kwanza GIGYMONEY hapo akiwa anamjibu mke wa MOJAY baada ya mke wa MOJAY kuwa amemwambia GIGYMONEY ana tatizo la akili, lakini pia akimzalia yeye yuko radhi kumlipia gharama za kodi ya nyumba kwa muda wa miaka 5. Tumsikize kwanza GIGYMONEY ajibu ambalo aliweza kulitoa kwenda kwa huyu dada.
Njoo. Niko hapa Makongo Juu CCM, njoo. Hilo juba ulihifadhi huko kwa maana huko litapotea. Na kutia vitasa wewe. Nitakutia vitasa wewe. Yaani nitakuzibua. Bila kamera, bila ICU, bila oya nitakupiga. Bwana wako ananijua kwenye swala la ngumi, nishapigana naye kama Ronaldinho na John Cena. Yaani nitakuzibua baby, hasira yangu ilipo usikutane na mimi. Unamuongea? Unataka chapati nini? Ye? Wewe, kumbe wewe mangamngam nini wewe? Unataka kutolewa nje ya geti? Wewe vipi babu? Umetoa wapi confidence? Nani kakufundisha huo mchezo wa kuongelea watu sio waweza? Wewe unaniweza mimi? Haya, badilisha simu kwanza kabla hujanilipa. Dada, badilisha hiyo simu hiyo, unaonyesha video zako, video zina staki zina ukungu. Badilisha hiyo simu kwanza, afu ndio uje kunilipa mimi. Sawa? Mwambie mume wako akulipe fadhila ya kumzalia kwanza, ndio uje kunilipa mimi. Na kabla hujaongea unataka kumlipa mwanamke mwenzio, mimi sijaomba kulipwa, ila wewe malipo duniani. Mungu gharika lako linakuja. Sikuombei mabaya wala sikuombei alonikutamia kukute, ila we si mbuzi, kula urefu wa kamba yako. Mabeberu tuache. Mibeberu na sharubu na ukonga juu umejikunja. Kwa hiyo wewe mbuzi, kula urefu wa kamba yako, kula maisha yako. Badilisha hiyo simu kwanza. Umekaa unaonyesha kisimu umekivesha kava, sijui hata kunyuma kama kina kioo. Wewe badilisha hiyo simu. Mwambie mwanaume wako akubadilishie simu.
Kama unataka kusikia, unasema kwamba Gigi ni kiboko jamani, huyu mtu si mtu wa mchezo, tumwache tu kama alivyo. Mimi namuogopaga hata kama sijamkosea. Naona kabisa kuna siku atakujaga niamshie radi. Huyu hapa hata mjui GIGYMONEY, lakini anakuambia kwamba jinsi tu Gigi anavyoongea unaona kabisa GIGYMONEY akili yake haiko sawa, anaweza kaja akakunyosha mpaka ukasahau. Unasema mtoto uliomzaa anakuja kuyaona haya matusi yote because anaishi hapa hapa kwenye mitandao ya kijamii. So kaa ukijua GIGYMONEY kuwa hata huyo mtoto pia usipotizama vizuri ndio anakuja kuwa mwenye nafasi yako ya kujibu na kumtetea huyo babake. The things I can tell you is that mtoto wa kike kuwa na mama kama wewe, I'm telling you, hawezi kukupenda, na tena huyo mwanao siku na miaka inayokuja atakuja kukupiga na kuondoka zake.
Wewe endelea kuongea tu maneno ya ajabu mbele ya mtoto wako. Akija kukua atakutana na vitu kama hivi. Kikweli atakuja akunyoshe. Unasema tena ni rahisi sio ndogo, sio kwamba wametibua ndonga, wacha liwashe sasa. Ila Gigi anampenda sana wallahi. Unasema na Gigi atampa kweli nyie serikali ingilie kati. GIGY MONEY atamja mpasue binti, atampasua kweli kweli. Unasema Gigi akiamua vita ajue ni mikono, vichwa na miguu, na hamna kwenda na mawe wala silaha yeyote, ila watu wa kuongea sana mara nyingi wanaamini silaha kwenye vita vyao. Unasema du, GIGY MONEY ameshakiamsha kweli kweli, yani kichaa kimeshapanda. Huyu mwanamke ameyataka mwenyewe, sasa anakutana nayo. Gigi akiamua vita ni vita kweli kweli. Unasema Gigi mdomo wake utamponza dada watu, kikimkuta kitu bahati mbaya atakamatwa yeye. Tatizo lako Gigi, hufikiriagi cha kuongea, unaongea tu sehemu yoyote, hujui kuna vitu vingine vinaweza vikatokea hata hujakifanya wewe, lakini kesi ikawa ni kwako wewe ndio umehusika. Unasema akianzaga kulia mimi ndo ninaposhangaa, maana akiposti vituko vyake na kija akiwa anatukana KF tena mwisho wa siku unamuona analia eti anaomba mahitaji ya mtoto. Unasema kwamba sio bure huyu sister anahitaji msaada wa afya ya akili. GIGY MONEY hayuko sawa jamani. Tusicheke tu, tusifurahie, lakini udada ukimwangalia kabisa unaona hayuko sawa, mental inamsumbua, ana tatizo la akili. Wasema nyie huyu hata ajui kesho yake, atampa mtoto mazingira magumu sana. Gigi anaongea sana tu ovyo ovyo, lakini kiukweli mtoto wake ndo anakuja kumharibia future yake. Wasema Lola ndio ndo nini jamani? Ronaldinho na John Cena. Wasema matusi ya Gigi kama ya Senga, wewe chapati nini? Wanasema kwamba up kwenye Ronaldinho na John Cena ndo nimependa. Ronaldinho na kumbe siku hizi anapigana ngumi. Wanasema kwamba kwa nini anataka chapati jamani? Wanasema kwamba anachopendea Gigi ni bebelu. Unataka chapati nini? Wanasema kwamba kwani kutaka chapati ndo nini jamani? Mimi sielewi. Wanasema hata kama ni hasira ndio asifananishe mapua. Wanasema kwamba Gigi umechokozwa wala usikubali bana. Andaa pambano umnyoshe huyu binti. Kuna watu wanapenda ugomvi. Wanasema hajui kusafisha pua huku mwanamke. Wanasema kwamba hili nalo mnalipa sifa kwani kila siku mnaliposti. Yaani ninyi nyote ni wapuuzi tu. GIGY MONEY ni mlopokaji, hana akili, hajielewi, hajiheshimu. Wanasema kwamba mikwala mingi unakuta hata nguvu hana. Unataka chapati nini? Mimi nikiona hivi ndo napenda sana Insta iwe imechangamka kiasi hiki. Wanasema huyu ana undugu na Zumaridi kabisa, hakuna tofauti na Zumaridi. Wanasema huyu atakuwa bado anampenda Msela, kilo kinamuuma, maana wanawake wakipenda halafu ukamwacha yeye anakupenda, hilo huwa ni baraa. Wanasema kwamba anataka donut huyu, sio chapati tena. Ronaldinho na John Cena sio? Wanasema jamani, nani akamtulize mlembo wetu jamani? Uwi jamani, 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 hasira zimetaradadi. Binti yetu akaombwe ashushwe hasira basi, au aende mambo yaishe. Wanasema Ronaldinho na John Cena waliwahi kupigana jamani, mbona hata msemi jamani? Huwa watu ni wasili kweli kweli. Anasema nitieni the cute na ile skuna alimpigia GIGY MONEY kichwani, huna lolote mdomo tu. Wanasema kwamba hai ana huyu jamaa ana mikwala ila wakimchokozaga. Wanasema kwamba ila hao wamependeza sana, haijawahi tokea kwa Gigi. Hiyo bato ambayo Gigi anataka kuianzisha itakuwa ni nzito kweli kweli. Mpangaji hatambi kama hivyo. Wewe kama unaweza una mdu kamsubirie njia yake ya kwenda ya kwenda msikitini au ya kutoka msikitini, halafu mpige pale pale. Vita ijulikane wewe ndo mshindi. Mimi napenda Gigi anavyokuwa muwazi, anaongea kila kitu. Wanasema mzibue, maana hao wanaoingilia mahusiano ya watu ni wapumbavu tu. Kamzibue yule dada ana kielele sana, kwa nini akutukane wewe wakati wewe mwenyewe ndo amekukuta? Wanasema kwamba hii ndio mara ya ndo raha ya kuzaliwa Bongo. Ndo raha ya, aliandika raha ya kuzaliwa Bongo. Haya mambo Ulaya huyakuti, yani utapata Tanzania tu, tena kwa GIGY MONEY. Wanasema kwamba du, na mimi nasubiri vitasa tu jamani, vikifika mniambie. Wanasema hamna kitu, mtu muongaji kama hivyo huwa hanaga nguvu, labda kupiga na chupa, lakini kusema kwamba anajua kurusha ngumi hajui kabisa. GIGY MONEY tusimpe kichwa, hamna kitu chochote humu, hakuna chochote bwana. Mimi ni sio mwongeaji sana, Weka comment yako hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa mobu zaidi.